Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Naam, leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kufundisha njia ya kufanya jambo lolote yale kwa kumtakia mtu. So sawa, yani unataka kujifanyia wewe mwenyewe, sio kwa ajili ya kumfanyia mtu labda kwa ubaya au kwa uzuri. Yani ama wewe ni mtaalamu unataka kumfanyia mtu yani kwa jambo lake analolitaka. Kwa mfano mtu amekuja kwako anakwambia mimi labda nataka cheo, mimi nataka biashara zangu ziende vizuri, au mimi nataka kinga, au mtu akaja kukwambia mimi nahitaji nini, yani nataka niolewe, au nataka nifunguke kwenye kazi zangu, au na maruani yangu yamefungwa, au mambo yangu hayaendi vizuri. Mwingine anakuambia nataka niuze nyumba yangu, nifanye nini. Yani kwa kila aina ya shida mtu ambaye atakiwa kukuelekeza njia rahisi ufanye nini ni kwa njia ya kutumia Ayatul Kursi, yani bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. Njia yenyewe utafanya hivi: chukua jedwali la abjadi lile, abjadi awadhihutu kalman, kama hujui liko wapi, kabla hujafika sura al-Fatiha katika juzu amma, ukurasa wa nyuma tu hapa juu pameandikwa tamati bi kalimati rabbika sidika wa adila la mubaddilu bi kalimati huwa samiul alim. Tamati hapa subhana rabbika izzati amma yasifun, chini pale pameandikwa tamati, afu andika abjadi. Sasa ukiangalia zile kila moja zimewekwa pale abjadi hawadhi kutoka safa za khala, kachukue zile herufi andika na jina. Kwa mfano yule mtu anataka kumtengenezea labda anaitwa Aisha, so sawa Aisha labda alifu ni moja, alifu i, kwa kutumia Aisha kwamba utajua mwenyewe zile herufi utaziandika kwamba Aisha, kwamba utatumia alifu tena au ye au nini, kwa kadiri mwenyewe jina lake linavyoandikwa. Kama yule mtu ni Fatuma unaandika Fei Te na Mimu. Kwa hiyo unaliandika lile jina kwa mpango wa alifu zile wa abjadi au kwa herufi zile za abjadia. Kisha kila herufi moja iandike. Kwa mfano labda alifu moja unaandika labda imekuja mimu labda 40, labda re 10, unaandika vile. So sawa Ukishamaliza kuandika zijumlishe zile herufi, idadi utakayoipata ndipo usome Ayatul Kursi. Ukipata 100 usome Ayatul Kursi 100. Ukipata 700 usome Ayatul Kursi 700. Ukipata 20 usome Ayatul Kursi 20. Ukipata 100,000 usome hivyo hivyo kwa idadi ya zile herufi. Huyu mtu ana maradhi, huyu mtu amefungwa, huyu mtu ana dhiki, huyu mtu ana mikosi, huyu mtu anataka nini na nini na nini. Kwa baraka zake Mwenyezi Mungu na miujiza iliyopatikana katika Ayatul Kursi, ile jambo lake litakwenda kuwa vizuri basi na shaka yote. Hii unaweza kutumika kuiombea wewe, kumwombea mtu katika jambo lolote. Nataka mtu ambaye mimi nataka kazi kila siku nikienda sifanikiwi, au mimi nataka nifanye jambo fulani na mtu fulani, au nataka nipate cheo, nataka yani kwa kadiri yako, lakini kinga ni moja ya kinga ya ajabu sana. Hiyo ni njia moja wapo. Lakini kama itakusumbua sana hizi kupiga hizi abjadi, umeandika ile jina huwezi labda na kucalculate kwa kutumia zile namba huwezi, basi chukua bani zako tu nzuri, na kwenye hii dua lazima upate ubani zuko na ubani javi ambao au vumbi. Kisha au chukua hivi, chukua zile tumweke pale mbele, mchukue ya maji, ama kama yuko mbali achana naye, anza kusoma Ayatul Kursi kwa zifike 313. Zikifika kwa idadi hiyo itakuwa umebeba karibu ya kila jina. Kwa hiyo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa yule mtu mwenye njaa ambao unataka kumtoa kwenye mitihani, labda anahitaji safari aondoke nchi yoyote vile, au ana mabosi wake wanatamani kufanya kitu fulani, pamekuwa na mtihani kwa upande wa maisha yao, basi fanya hiyo dua kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu, utakuta majibu mazuri, tena mujarabu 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 sana. Hata kama mtu anataka kuuza viwanja, anataka kuuza nini, anataka kuuza nini, tumia njia hii. Lakini muhimu kumtegemea sana Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Mfumo wa dua ni ule ule ambao unatakiwa uanze istighfari zako 100, la ilaha illallah 100, swaliba la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam 100, joka ya Latifu ama na njia nyingine unazoziweza, aendelea na mfumo wako. Fanya hivyo kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Hii ni siri adhim na siri moja tukufu sana. Kuna namna nyingine unaweza ukatumia Ayatul Kursi 170, lakini inasisitizwa uisome usiku mkubwa sana kwa jambo lolote, hata kama umekimbiwa, umeteswa kichawi, umefungika, Ukipata riziki hazieleweki, ukipata sijui mahusiano mara yamebomoka, basi unataka kutulia, unataka kufanya biashara zako, unataka kufanya hivi, unataka kuhama, unataka kutengeneza kinga, soma usiku mkubwa kuanzia saa 7 pale saa 8, saa 9 kabla ya saa 11. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, wallahi summa wallahi utakuja kuona miujiza ya hii aya. Aya hii ni aya ya 255 katika Surati Bakara au sura ya pili. Lakini usikose kusubscribe kama wewe bado ni mgeni. Lakini tuna vitabu mbalimbali, vitabu vya talasimu, vitabu vya mitishamba, vitabu vya kuna wale ambao sasa hivi wanasoma Halbadili, lakini wameelekezwa tu jinsi ya kinga tu kama kinga. Wengine wamesoma Halbadili kwa ajili ya kurudisha vitu tu basi. Kumbe Halbadili unaweza kufanya dua mbalimbali. Tena unaweza usome milango yote. Ukitaka faida hizo zote, nenda kasome kitabu chetu kinaitwa Fungua Halbadili. Lakini vipo na vitabu vingine mbalimbali, kuna Uchawi wa Pwani, Uchawi wa Moto, Gobole la Mganga na vitabu vingine. Kuna ile watu wa madini, uchawi wa madini na maajabu ya mgodini. Hivi ni vitabu ambavyo wewe ukivipata hata kama kimoja kitakwenda kusaidia sana. Afahamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.